Ndugu zangu, padri amesema mwanzo wa ibada kwamba leo tunaambiwa tusiogope, tusiogope, tusiogope mabaya ambayo yanaweza kutujia kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi. Lakini anasema ni Kiswahili kigumu sana, kwa sababu lazima tuingie katika maneno hayo na tuelewe maana ya kuogopa au kutoogopa na kwa nini tuogope au tusiogope kitu. Ninyi watoto, bila shaka una hofu mbalimbali. Una hofu gani? Kuna mmoja ambaye anaweza kuniambia ana hofu gani yeye? Eti unahofia nini? Kuchapwa. Hapo ndipo Kiswahili kizuri sana, ndio hivyo. Sasa hiyo moja ya kuchapwa. Hofu nyingine ni nini? Uchawi. Kuna uchawi kumbe kati yenu. Basi sawa. Na hofu nyingine nini? Mwizi, wezi. Sawa. Ndio hofu zetu tulizo nazo, na kila mmoja wetu akiwa mkubwa atakuwa na hofu zake mbali na hizo ambazo walizo nazo watoto. Sisi tunaishi mara nyingi kwa kutawaliwa na hofu. Ndio maisha yetu yalivyo. Mara nyingi tunaishi kwa kutawaliwa na hofu na tunatafuta njia ili tuweze kuondoa hofu mbalimbali. Na hofu mojawapo ni hofu unaomhusu nani? Mungu. Tunaogopa kwamba Mungu anaweza kunipeleka wapi? Motoni, Jehanamu, baada ya kufa kwangu. Na tunajenga uhusiano wetu kati yetu sisi na Mungu juu ya nini? Ya hofu. Ujue kwamba uhusiano huo ni uhusiano kama wa, sijui kuna mnyama mmoja anaitwa cheche, kitu kama hicho. Anafanana, si kama nilikosea Kiswahili, lakini basi anafanana kama ni kama panya mkubwa hivi, kubwa kidogo. Sasa huyu ni heche, ni heche, ni kweli? Kuna cheche, kicheche, safi sana, asante sana. Basi sasa huyu ni mjinga sana, anasahau. Yaani akishaona mbwa mwitu anamfuata au mbwa au paka mwitu anamfuata, anaanza kukimbia. Baada ya kukimbia kidogo anasimama. Kwa nini nakimbia? Sasa anaposema kwa nini nakimbia, kumbe anamuona tena. Anakimbia. Baadaye anasema ameshasahau. Kwa nini? Kwa nini? Nilikuwa na mimi huyu paka au mbwa anakuja na anamla. Anasahau kabisa. Tena hata nini? Kwa sababu basi maumbile ndivyo hivyo. Akishazaa yeye ananyonyesha kwa siku tatu tu, mbili sana sana tatu. Kwa sababu baada ya kuzaa mara moja mara mbili, kuzaa baada ya siku ya kwanza na ya pili, atakumbuka kwamba labda na watoto aweze kunyonyesha. Baadaye siku ya tatu akishaenda kutafuta majani, kwa heri ameshasahau na watoto wake. Ndio sasa sisi tuna uhusiano na Mungu hivyo hivyo. Nakumbuka, nikitenda dhambi hiyo nitaenda motoni. Basi sitatenda. Hata hujapita masaa mawili matatu umeshatenda. Umeshasahau. Sasa uhusiano na wa aina hiyo tulio nao na Mungu sio uhusiano wa kweli, si uhusiano unaotufaa na si uhusiano wa kweli tunachopaswa kuwa na Mungu. Uhusiano tulio nao na Mungu ni uhusiano wa upendo na huruma, kwa sababu tunajua kwamba anatupenda kupindukia na atatusamehe kupindukia. Ndio msingi wa uhusiano unaopaswa kuwepo kati yangu mimi na Mungu. Kwa hiyo hofu yangu kwa Mungu isiwe kwamba nitaenda motoni, ni kwamba nitamtoa Mungu katika maisha yangu ambaye ni kinga yangu, ni mlinzi wangu, nitamtoa yeye. Kwa hiyo uhusiano tuliopaswa kuwa na Mungu ni uhusiano unaojengeka juu ya upendo na msamaha uliopo kwa Mungu kwangu mimi, upendo ulionao Mungu kwangu mimi. Sasa kwa hiyo tuogope nini? Katika uhusiano huo wa upendo na huruma tuogope nini? Hapa nasema maneno mawili, baadaye utanielewa mwisho. Tuogope wito na kazi anayoweza utume tunaosema sisi anaotupatia Mungu kufanya katika ulimwengu. Tuogope nini?
Tuogope nini? Wito na utume ambayo Mungu atatukabidhi kutoa katika maisha yetu tunapoishi katika ulimwengu wa kisasa. Kwa nini tuogope? Mfano wa kwanza tunampata katika nabii Yeremia. Ni kati ya manabii maarufu sana katika Biblia. Yeye alikuwa mchunga huu, mchunga bustani, alikuwa na mambo yake, alikuwa anaishi wala hana uhusiano wala hafikirii kwamba yeye ataenda kuwahubiria watu waweze kumrudia Mungu. Hana hata habari hiyo. Basi Mungu akamtuma. Akasema, oh, mimi bado ni mdogo, mimi hayo mimi sisema. Asema mimi nakutuma, nenda, nitakuwa pamoja nawe, nenda. Sasa anapoanza kwenda, anapoanza kumwambia jamani, ninyi kuanzia viongozi wa juu hata wa yule wa chini, mmeenda mbali sana na Mungu, na matendo yenu mnayoyafanya mwisho yataleta adhabu kutoka kwa Mungu. Wewe ni mchochezi wewe, wewe unaleta balaa hapa, ukome, la sivyo utapata cha mtama kumi. Yeremia akasema siwezi. Mimi kwanza nilikuwa huko na nafanya shughuli zangu za kawaida, Mungu ameniambia lazima nije, sasa nisifanye. Lakini utapata shida wewe. Wewe ndio mwenye balaa hapa kuleta, sisi hatukutaki. Wewe huleti hapa mbele ya mfalme unasema kwamba atafungwa, atashindwa na nini? Unakuambia nini wewe? Basi wakamkamata, wakamtupa hata kwenye shimo. Akakaa pale siku mbili tatu akiwa shimoni. Baadaye sasa wakamtuma, wakamtoa, wakasema umeona hii ilikuwa mwanzo, sasa ikawa hivyo, wewe utapata cha zaidi. Yeye pamoja na kwamba sentensi zake za mwisho pale utaona ni kama sema basi mimi natumaini Mungu kwa sababu atawachapa ninyi, mtarekebika kuchapa. Lakini tuache hiyo. Lakini bahati sio bahati mbaya, lakini Yeremia kwa maisha yake yote ataendelea kutoa malalamiko hayo, na ndio sababu mara nyingi tutumia malalamiko yake hata siku ya Ijumaa kuweka mdomoni mwa Yesu na kadhalika, kwa sababu ni malalamiko ambayo yanatokana na yale yote ambayo ulimwengu ulikuwa unamfanyia kwa sababu ya nini? Ya utume wake ambao Mungu alikuwa amemtuma yeye aweze kuwatangazia uongofu. Yeye alitumwa kutangazia uongofu, wabadilike watu, na watu hawakutaka kubadilika. Na mwisho kabisa hata kweli tunajua kwamba baadaye Yerusalemu itaanguka na nini, baadaye hatujue hata Yeremia kweli kweli imeishia wapi, kama walimuua kama nini, inafutika hivyo hivyo katika historia. Hey. Hasa kuwa watu wanaomshuhudia Mungu katika maisha yetu na baadaye tunaishia hivyo hivyo, tutakubali. Mfano wa pili, hatuendi mbali kabisa. Yuko kule msalabani. Yupo kule msalabani. Mungu alimtuma aonyeshe mambo mawili: upendo wake kwa mkosefu na huruma yake kwa mkosefu. Hakuna kitu ambacho kitaweza kumfanya Mungu ukiwa katika ulimwengu huu akuambie kwamba mimi sikupendi, mimi sikusamehi. Hata uwe umefanya makosa gani, kama utatubu kweli, kama yule aliyetundikwa msalabani pamoja na Yesu akasema sisi tunatambua ya kwamba tumestahili hayo, basi utakapokuwa wewe Yesu katika ufalme wa Mungu leo unichukue pamoja nami. Na Yesu akasema leo hii tutakuwa pamoja mbinguni. Mungu akwaziki na makosa yangu na upotovu wangu, akwaziki. Ataendelea kunipenda, ataendelea kunisamehe kila mara nitakapomrudia. Sasa katika msalaba Yesu alitumwa kuweza kushuhudia ukweli huo, msamaha na upendo wa Mungu kwa mtu yeyote. Tazama mtihani sasa. Yuko pale msalabani, watu wako chini pamoja na chini wanamdhihaki, lakini wanatoa mshale moja mkubwa ambayo kweli inatuyumbisha hata sisi tusipofikiria. Wakamwambia hivi, kama wewe, sisi hatuamini kwamba wewe umetumwa na Mungu, unafanya mengi sana yanayotuumbisha kiakili na mazoea yetu ya kidini, lakini kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, tunakuomba kitu kimoja, shuka msalabani, tutakuamini.
Huo ni mshale mkubwa sana ambao una utata ndani yake, kwa sababu angeshuka labda wangemwamini, hatujui. Labda mbona ukisema amefufua Lazaro toka kaburini, alikaa siku tatu, watu wameona, wamemtoa, wameamua kwamba watamwamini, wakasema sasa muua yeye pamoja na Lazaro. Kwa hiyo hatujui kama wao, kama Yesu angeshuka msalabani, wangeamini wasingeamini. Lakini kitu ambacho Mungu aliomba binadamu aonje na Yesu athibitishe ulikuwa upendo usiokwazika na msamaha usiokwazika. Akabaki msalabani ili aonyeshe kwamba mimi nitakupenda. Na ndio sababu Yesu akasema sentensi yake ya mwisho, Baba wasamehe, hawajui, hawajui, hawajui wanalotenda. Ndio sababu hakushuka, kwa sababu wao hawakujua kwamba Yesu ametumwa ili aweze kuonyesha upendo wa Mungu hata dhidi yao ambao wamefanya kitu kibaya. Hakuna kitu kibaya zaidi kuliko kumtia mtu kama Yesu msalabani. Hakuna. Ni upeo wa ubaya wa kibinadamu, ni upeo kabisa. Sasa yeye anabaki pale aweze kuonyesha kwamba mimi nawapenda, wasamehe, hawajui wasemalo, wasamehe, msamaha na upendo usiokwazika. Ndugu zangu, hapa sasa unafungua ukurasa mgumu sana katika maisha yetu, kwa sababu sisi kawaida katika hofu zetu tunajaribu kukimbilia kila mara kutoka katika hali hiyo. Na kwa nini hawa watu manabii, mimi siwaambii huyu na huyu, labda ni wakusema kweli, mimi siingilii, lakini manabii wengi wa kweli na uongo, tuachane nini, wanaotupata sisi tunaokimbilia nini hizi nini wahubiri ambao wanajitengenezea, wanakuwa ili nini? Kuondoka katika hofu ulio nayo. Huna hela, una hofu sasa ishije? Haya, nenda kwao utapata hela. Sijui hivi na una ugonjwa, nenda kwao huyo utapona. Ndio hivyo, ndio sababu ndio tunavuta, si ndio? Hapana. Kitu kinachonipeleka mimi na wewe kwenda kuwasikiliza hii, tunataka kwenda kuona hiyo miujiza ambako ile hofu alionayo yule ninayo hata mimi, basi kama yeye atapona na mimi ataniponya, ataniondoa katika jambo hili. Na ndio sababu tunawakimbilia. Mimi si kwamba namuingilia kila mmoja wetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Baba anatuambia ajue analotenda, itendeke kama anavyopenda yeye. Lakini hofu zetu ndizo zinazotupeleka mara nyingi mbali na nani? Na Mungu. Akasemaje katika Injili? Akasemaje hizo hapo katika Injili tuliyosoma? Mungu anafahamu hata kama ndege wawili, mashomoro wawili wanauzwa wana nini, anafahamu, yupo pale, anafahamu hata kwa nywele zangu akianguka, yupo pale ndani. Mungu yupo ndani ya hofu zetu, yupo ndani, sio kwamba yuko nje tunamuona nje kama mtu ya kuweka ngao ya kutukinga na mambo yanayotutia hofu. Sio mara nyingine kweli na Mungu, ndio sababu tunaweka maombi yetu pale, tunaomba na Mungu anatusikiliza, ni sawa, hiyo haikuepeki. Lakini sisi tunataka uwe kama ngao kila mara, Mungu awe ngao ili hakuna hofu itakayotuingia iweze kuchafua akili. Ndicho tunachokitaka. Ndio ugumu aliyosema tangu mwanzo, usihofu, kwa sababu sisi tunaweka kutokuwa na hofu na Mungu kuniondoa katika matatizo yangu. Kumbe Mungu yupo ndani inapotokea, kama alikuwa ndani pale Kristo anapotiwa msalabani, yupo ndani pale. Hakumtia ngao ili asiweze kupigwa msalabani. Akasema nitaruhusu ili utume wangu uwaombesha hawa, uwasamehe wasiojua na wanalotenda, waweze kuelewa kwamba mimi nawapenda, mimi nawasamehe. Na mfano akatoa mara moja msamaha kwa yule aliyekuwa ametundikwa msalabani. Ndio Msingi wa hofu yetu na shida tunayoipata kupokea mahangaiko katika maisha yetu yatokane na udhaifu wetu, yatokane na watu wanaotuzunguka, yatokane na mambo mengine yote ambayo yanaweza kututia hofu, kwamba tunafikiria kwamba katika tukio hilo Mungu hayupo, tunataka awe nje aweke ngao. No, yupo ndani pamoja nasi, yupo ndani pamoja nasi, anatuwezesha kuonyesha upendo na msamaha. Ndio utume ambao unatisha, sio utume mwingine, ni utume wa kutoa ushuhuda wa upendo usiokwazika na mapungufu yaliyopo katika yule unayopaswa kumpenda na msamaha wa kumpa yule anayekukosea. Hapa ndipo hofu ambapo niyafanya kuwa jambo hilo liwe gumu, kwa sababu Mungu hana ugumu wa kuweza kukutoa katika hali fulani ulio nayo. Lakini sasa kama ni ya kwako binafsi, sawa, hiyo naweza kueleweka mara moja, sawa. Lakini inapoingia uhusiano na watu na ulimwengu ulio kando kando, haipo ndani yako, ni ya watu, uhusiano na watu. Hapa sasa Mungu yupo ndani mwako sasa. Kama alikuwa ndani ya Yeremia ambaye hakurudi nyuma, alikuwa amemtuma aweze kuambia uongofu, asema uongee uongofu mpaka kufa kwako, hata kama hawataongoka, hata kama utakufa usiogope, mimi nipo pamoja nawe. Tumesikia katika Injili, narudia kwamba hata ndege wawili hawauzwi bila Baba, bila Mungu kujua. Anajua, yupo. Hata nywele zako yupo. Kama yupo sasa, atakubali mimi na wewe tuweze kupotea? Kama anawajali na yupo katika tendo la ndege wawili kuuzwa kwa senti moja, atakubali wewe na mimi tupotee? Sasa hapa ugumu wa imani yetu kuweza kuingia katika mishipa ya ndani ya maisha yetu ndio ugumu uliopo, kwa sababu sisi tunataka ngao, tunataka ngao, mambo hayo yasinifikie. Ndugu zangu, katika kila tendo ndani yake kunaweza kuwepo ubaya, lakini ndani yako wewe unapaswa kuonyesha huruma na upendo. Ni ngumu, ni ngumu, sio kwangu mimi ni rahisi, ni ngumu kama kwako wewe na kwa mtu yeyote. Yeye Yesu peke yake aliweza kufanya hivyo ndani ya ubaya ambao haiwezi kuwepo ubaya mkubwa zaidi kuliko huu hapa. Hakuna, hakuna. Lakini ya pale inaonyesha upeo wa ubaya utakaokoma katika kifo chake, lakini utafunguliwa sasa neema itakayomiminika kwa karne na karne mpaka mwisho wa nyakati, ya kwangu mimi kuwa na hakika kwamba Mungu ananipenda na Mungu ananisamehe. Ubaya ukakoma pale msalabani na wema ukaanza kumiminika nje, na ndio kuwepo kwa Mungu katika neema zetu tunapoanza kutumia upendo usiokwazika na huruma usiokwazika. Ni upendo ambao pale yule anayekufanyia amefanya vibaya, anakufanyia tendea vibaya, anakujengea sawa, lakini itakoma pale pale. Kutoka pale sasa, na yeye huenda ataelewa kwamba lazima abadilike, umuombee na neema ya Mungu ifanye kazi hata ndani yake. Hiyo hatuwezi nini kuikwepa, lakini ushuhuda wetu na utume wetu usitutishe. Tumpende Mungu, tuwe na hakika kwamba yupo ndani yetu, yupo ndani ya maisha yangu, hata kama nimechakatika, kama mbaya zaidi nisipoweza kutafsiri, lakini mimi nitaweza kuonyesha upendo. Na mfano mmoja wa ukweli wa Massimiliano Kolbe. Massimiliano Kolbe alikuwa nafikiri alikuwa kama mkapuchini kitu kwa hiyo na nini, lakini ameanzisha shirika lake la mapadri wa Bikira Maria. Okay. Sasa huyu yeye Massimiliano Kolbe alikamatwa wakati wa utawala wa Nazi, wale wa Jerumani wa Nazi waliokuwa na sio wa Nazi walikuwa na minazi, no. Nazis, okay, sawa. Okay, tumeelewa. Tumesema walikuwa wanakula nazi, no. Okay.
Sawa, walikuwa wabaya, walikuwa wametawala ulimwengu katika kuanzia mwaka 1930 mpaka 945. Walikuwa wametawala ulimwengu huko Ulaya, walikuwa wamevamia Poland, walikuwa wanatafuta Wayahudi wanawaweka huko katika kambi na wanauawa na nini, na pamoja na wale Wayahudi na hata wa Poland ambapo walikuwa wanaongea kinyume cha wale waliokuwa nafanya, basi wakatiwa gerezani. Na Maximilian Kolbe ametiwa gerezani pamoja na hawa watu. Sasa katika Auschwitz ndio kambi kuu ilikuwa watu wa Yahudi karibu zaidi milioni 6 waliuawa katika miaka hii minne mitano. Sasa yeye yupo pale pamoja na hawa wengine waliokamatwa kwa sababu ni Wayahudi. Sasa yeye kwa kuwa ni Mpolandi lakini alikuwa na msimamo, yupo na hata nywele zangu yeye yupo. Je, atakubali na mimi nipotee? Hawezi kukubali. Na imani ya namna hii iniimarishe mimi, ikuimarishe wewe. Magumu yanayotuzunguka ni mengi sana, ya kila aina na namna. Njama zinazoweza kutuzunguka ni nyingi sana. Utakapokuwa mwaminifu kazini, wewe ni mwaminifu kazini, na katika uaminifu wako watu wanaanza kukuonea na kukusema. Au usipobadilika bado wewe utaona. Na mwisho inawezekana kweli wewe utashtakiwa kwa kitu anachofanya wao, na kwa sababu ya wingi wao na wewe utafukuzwa kazi. Mungu yuko wapi? Mbona nimefukuzwa kazi? Unaamini kwamba sasa Mungu hapa anakutuma uweze kuonyesha upendo na huruma kwao, eh? Ni ngumu, ni ngumu. Lakini ukweli baadaye Mungu atakavyonyosha anajua yeye peke yake. Inawezekana baadaye wao watafahamika, wao watabadilika, watasema ise, tumefanya hivyo kwa yule mtu, basi tusifanye tena. Tusifanye tena. Kwa sababu wanaona kwamba kule kukuadhibu kwako wao inaumiza moyo mpaka wakabadilika. Ndio wingi wa upendo na neema inayoanza kumwagika. Unakuwa sababu ya wokovu kwao. Huwezi kujua. Hatuwezi kujua. Tusiache kuamini kwamba yupo Mungu katika matendo yote ya maisha yangu. Yupo, ananipenda, ananijali, na ninapokosa ananihurumia. Ndiyo ndugu zangu, kitu ambacho kitaweza kushinda hofu mbalimbali zinazoweza kutufikia katika maisha yetu. Tusirudi nyuma, tuwe na hakika kwamba katika kila aina ya maisha, matukio ya maisha, watu wanaotuzunguka, Mungu yupo. Kama alikuwa ndani ya Kristo aliyekuwa na katika roho. Baba, mikononi mwako naweka roho yangu. Alijua kwamba Baba yuko pale pamoja naye, anamwezesha. Na Mungu atuwezeshe katika majaribio yetu kuwa na hakika huo, na sisi tuseme kama Yesu, Baba, mikononi mwako naweka roho yangu. Tumsifu Yesu Kristo.